Nasema upenyo wako ukatokee kwa jina la Yesu. Mungu akishafanya kazi anakuwa ni, unaweza ukadhani kama bado hajafanya, lakini kumbe ameshafanya. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunajifunza mamlaka ya kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Tumekuja kwenye mamlaka ya muda. Haleluya. Mamlaka ya muda. Mungu anataka ukajue kwamba una mamlaka katika muda, na ndio maana muda wa Mungu hautakiwi kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu kizuri wazi mbele yako kikalie. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Mamlaka ya muda, mamlaka ya wakati, mamlaka ya muda. Na kama unaandika uyajue haya kwamba saa ya Mungu duniani ni taifa la Israel na kanisa. Amina. Saa ya Mungu duniani hapa tunapoishi, Mungu saa yake sio hii ambayo tunaiangalia sasa hizi kama ilivyo saa 11 na dakika kadhaa hapa. Saa ya Mungu katika ulimwengu ni kanisa la watakatifu walio duniani na taifa la Israel. Kwa hiyo unaposikia taifa la Israel linapitia changamoto fulani, sio kwa sababu adui, sio kwa sababu tu imetokea naturally, no. Shetani anapigana na muda wa Mungu, maana akilifuta taifa la Israel amefuta muda wa Mungu duniani. Kwa hiyo anapambana kufuta kanisa, anapambana kufuta taifa la Israel. Kama kanisa linadhani liko salama lisipoombea taifa la Israel, lazima ujue kwamba wewe na taifa la Israeli ni kitu kimoja. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Wewe na taifa la Israeli ni kitu kimoja. Israeli ikipitia shida za kiuchumi kule, na wewe huku kama kanisa unakuwa na shida za kiuchumi. Israeli ikichukiwa na majirani, na wewe unachukiwa na majirani. Bwana Yesu asifiwe. Israeli ikibarikiwa, na wewe baraka zako zinatoka Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Maana yake tumaini lako linaambatana na agano. Tumaini likitikisika, agano linatikisika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaona Mungu akifanya agano na mtu yoyote anakuwa analithibitisha agano kwa neno, kwa sababu mwanadamu ana kitu kinaitwa faith. Amina. Mwanadamu anafanya agano na Mungu kwa imani. Kwa hiyo ukisema sasa jamaa agano lake na Mungu sijui likoje, agano lake la ajabu. Ajabu lililopo kwenye agano la yule mtu na Mungu ni kutokana na imani ya yule mtu. Mungu yeye hana imani, Mungu mwenyewe ndio imani. Sijui umenielewa. Mungu hana upendo, Mungu ndio upendo. Amina. Yeye mwenyewe ndio upendo, kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho, yeye ndio upendo. Kwa hiyo Mungu yeye anapokukuza wewe kiimani, ndivyo anavyozidi kulifanya agano imara, maana yeye mwenyewe ndio faith. Umenielewa mtakatifu? Kwa hiyo ukiona Mungu anakupitisha katika challenge ili imani yako ikue, ni kwa sababu analirefine, analifanya thabiti, analipitisha kwenye moto imani yako izidi kuwa great, ili covenant iwe great. Zaburi ya 125 mstari wa kwanza na wa pili, msomaji wangu. Yes.
Imeandikwa, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika, wakaa milele.
Yes.
Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake, tangu sasa na hata milele.
Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Andiko la pili linasema kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake. Ndipo fundisho letu linapotokea leo. Tunajifunza mamlaka juu ya muda. Na nimekwambia muda mbele za Mungu ni taifa la Israel na kanisa. Kwa hiyo anasema kama milima inavyozunguka Yerusalemu, maana yake kuna vitu viwili Mungu anaviangalia saizi duniani ili kudetermine majira. Bwana Yesu asifiwe. Analiangalia taifa la Israel, alafu anaangalia watu wake. Kwa hiyo leo nitabezi zaidi kwenye watu wake. Hapo kwenye watu wake akimaanisha kanisa. Nitaliongelea kanisa ili ujue kanisa linatakiwa liombewe, kanisa kama kanisa, na maombi yanatakiwa yachangwe kama kanisa. Kwa hiyo ninapokupa definition za kanisa, utakuwa na mandate ya kuchanga maombi. Utaelewa nguvu ya kuchanga maombi, kwamba ninapoomba sasa hizi ninajiunganisha na watakatifu wenzangu dunia nzima.
Ninajiunganisha na wana maombi wa dunia nzima kupandisha sadaka ya maombi mbinguni, ili unapolikumbuka kanisa kulifanya financially stable, ukanikumbuke na mimi, ukajue kwamba na mimi I have a part to finance the kingdom. Not the pastor, to finance the kingdom. I am a kingdom financer. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Hii injili inaeleweka leo? Nitakupa definition chache za kanisa. Amina. Nitakupa definition chache za kanisa, alafu tutakuwa tu tuna maombi ya kuombea muda wa Mungu duniani unaoitwa kanisa. Usishangae leo watu wengi ambao walianza vizuri huko nyuma, ghafla unasikia wamekata tamaa, wengine wameacha, wengine wamechoka. Hapana, sio uchovu wa kawaida, ni mashambulio yanayotumwa katika kanisa ili wale ambao ni vielelezo wachoke. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye ni kielelezo akichoka, nini kinatokea? Kuna wengine wanasema kama huyo kachoka, alikuwa anafunga, alikuwa anaomba, alikuwa anafanya huduma kanisani, kama yeye kachoka, mimi ni nani? Ghafla unaanza kusalia nyumbani, unaondoa ile maana ya kanisa. Kanisa ni mwili wa Kristo unaoishi duniani ndani ya waamini. Kanisa ni mwili wa Kristo unaoishi duniani ndani ya waamini wanaomwamini Kristo. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kama unaandika maana ya Kiyunani, maana ya Kigiriki, neno la Kigiriki, neno lilozaa kanisa la Kiyunani ni eklesia. Eklesia ni E double K E double K L E S I A. E double K L E S I A. Eklesia ni neno la Kiyunani lililotengeneza neno kanisa ama church. It's a Greek word, not Hebrew. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee hilo andiko.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15, nitasoma. Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha.
Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia ukahaba ama uzinzi katika Biblia, haumaanishi tu wanadamu wawili kukutana, isipokuwa maana yake ya pili ni kuabudu miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisikia wanasema wana wa Israeli wamefanya uzinzi na bahari, maana yake ni hii. Maana yake wana wa Israeli wameabudu mungu mke, wameabudu mungu mwingine ambaye sio Jehova aliyejitambulisha mara ya kwanza kabisa kwa Musa kwa jina. Kwa Ibrahim, Isaka na Yakobo Mungu hakujitambulisha kwa jina. Ameishi nao maisha yote, alikuwa anamwambia Ibrahim, mimi naitwa Mungu wa Ibrahim na naitwa Mungu wako. Kwa hiyo akamuita Mungu wa Ibrahim. Kwa Isaka akajiita Mungu wa Isaka. Kwa Yakobo akajiita Mungu wa Yakobo. For the first time anajitaja jina kwa Musa. Anamwambia okay, my name is Jehovah. Alafu ukiulizwa na Farao naitwa nani, kamwambie naitwa Niko ambaye niko. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akijitambulisha kwako, unatoka na ufunuo, unatoka na kitu cha tofauti. Mungu alijitambulisha mara moja kwa Musa, Musa akatoka na vitabu vitano pale pale kwenye ule utambulisho, ndio zikatokea 5 books of Moses. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kitu Mungu anataka ukajifunze kwamba mwili wa Kristo duniani ni mimi na wewe. Unavyoshambuliwa peke yako usifikiri ni mapigo unapigwa wewe. No, unapigwa mwili wa Kristo duniani. Maana yamkini wewe ni jicho, yamkini wewe ni mkono, unatakiwa ushike a hand of help, uwashike watu mkono, uwatoe kwenye maisha ya kupungukiwa, uwalete kwenye abundance. Kwa hiyo kuna mashambulio hayatakiwi kuombewa na individually. Umenielewa? Kuna mashambulio hayaombewi na mtu mmoja. Kuna mashambulio katika kanisa yanatakiwa kuombewa na kanisa. Mfano, vita ya uchumi inatakiwa kuombewa na kanisa la dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Hujaona wasanii wanaoimba nyimbo za kidunia wa Marekani wote karibuni wengi wana private jet. Lakini wachungaji wangapi umeona wana ndege? Na ni taifa hilo hilo ambalo fedha inazunguka vizuri tu. Bwana Yesu asifiwe. Nini kinatokea katika upande wao? Pia kuna accomplishment kubwa na wao wanaziwaza, lakini financially there is a certain struggle in a church.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ndipo hapo Mungu anapotaka ujue kwamba pigo linapopigwa kwenye kanisa, adui anakusudia kushambulia muda wa Mungu. Yesu aliulizwa na mitume akamwambia, nitajuaje haya mambo sasa kama yamekaribia kufika? Akawaambia, palipo na mzoga patakusanyika tai. Maana yake siri ya kujua majira ipo katika kanisa. Msipokuwa na ibada, msipokuwa na makusanyiko, kuna majira yatafika hamtajua. Kuna majira yatawatokea ghafla, kwa sababu hamkai katika makanisa, hamkai katika mikusanyiko. Maadamu mnakusanyika na wengine, mtajua majira. Ndicho alichokuwa anasema. Akawaambia, jihadharini, huko mwisho watatokea makristo wa uongo. Aliposema makristo, aliweka plural, aliweka wingi, maana yake watatokea watu watakaojifanya kama mimi zaidi ya mmoja. Nilikwambia Jesus is the son of Mary, Christ is the son of God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akawaambia sio swala la kuzaliwa na Mariamu, hapana. Mimi niliyetoka mbinguni, niliyekuja na uungu, kuna watu watatengeneza duplicate yangu huko mwishoni. Kwa hiyo mtaijuaje? Mtaijua kwanza katika Sayuni, lakini pili katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Akitokea nabii wa uongo usifikiri kwamba ataenda Israeli. Ataenda na atapanda kwenye mlima Sayuni na atajionyesha kuomba kwenye mlima. Kwa hiyo akawaambia kuna ishara mtaziona zaidi ya kwenda Israeli. Kuna ishara zinaitwa tunda, matunda ya kiroho yataonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema nalikupanda mzabibu mwema, mche unaofaa, ila ukageuka mzabibu mwitu. Mvinyo unaotoka ndani ya mzabibu Biblia inauita damu. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya mzabibu. Maana yake unaweza kuwa mbegu njema, lakini kutokana na vitu vinavyokutokea kila siku kwenye maisha yako, kidogo kidogo ndani yako inaanza kuzaliwa damu ya mzabibu mwitu. Wengi ambao unawaona leo wamekengeuka, wanasema lazima niende kwa mganga kila siku. Walianzaga na wenyewe pia walikuwa wanaomba, lakini wanavyozidi kusonga mbele wanaanza kujiambia ndani kwamba Mungu hana msaada. Maana yake shina linabadilika kuwa mzabibu mwitu. Ukiwa katika maombi binafsi ya kujiombea wewe kama kanisa, muombe Mungu roho ya mzabibu mwitu isiishi ndani yako. Damu ya mzabibu mwitu isikae ndani yako. Biblia inasema nalikupanda mzabibu mwema, mche unaofaa, umegeukaje leo mzabibu mwitu? Anapouliza hivyo ni swali, maana yake kuna vitu vimeanza kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa katika majaribu, maneno unayotamka yanakuwa roho. Maana maneno yote tunayotamka ni roho na yana ufuatiliaji, lakini kuna maneno katika wakati wa majaribu yanasababisha kitu kiingie kwenye ufuatiliaji, kwamba kama mambo yakiendelea kama hivi, sijui tu mwaka mmoja kutoka saizi, sijui kama hata nitakuwa nasali, sijui kama hata nitakuwa naomba, maana naona hata makanisa yote yameshanivuruga. Ukianza kutamka vile, umetengeneza roho ya faraka ndani yako mwenyewe na madhabahu, na inaingia kwenye ufuatiliaji. And guess what? Ndani ya miezi ile 12 uliyotamka kama mwaka mmoja kutoka leo naweza nisisali, mwaka ukipita ukiwa umesahau, mashambulio ni makali sana. Baada ya miezi 12 huwezi kusali tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Fungua pamoja na mimi Waebrania 11 mstari wa 6. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Na kabla hajasoma nitasoma tena maana ya pili ya kanisa. Tunajifunza mamlaka juu ya muda, na nimesema mamlaka ya muda katika ulimwengu wa roho ukimaanisha na Mungu ni kanisa na Israel. Kwa hiyo Jumapili labda nitaongelea sana taifa la Israel, lakini leo nitaongelea sana kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania 11:6, kanisa maana yake ni waamini waliokombolewa kwa kifo na mfufuko wa Yesu Kristo. Maana ya kanisa ya pili ni waamini waliokombolewa kwa kifo na mfufuko wa Yesu Kristo. Maana yake nini? Maana yake unaweza ukawa haupo katika mkusanyiko, lakini wewe ni kanisa pamoja na sisi pale ulipo. Umenielewa mtakatifu? Paulo alipokuwa anahubiri alitokea kijana ambaye alikuwa effective sana, lakini huyo kijana alikuwa na mzazi mmoja Mgiriki, mwingine Muisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Na Waisraeli wanapoamini, ukiwa umetokea kabila lingine, yani wakati inaingia injili ya mataifa yote, watu wengine waliikataa.
Sasa wakawa baadhi ya wahubiri wanaoinuka mairi wamechanganya damu, wengine Wagiriki, wengine wa Israeli, mwingine ni afkasti wa Kiisraeli na Kigiriki. Kwa hiyo kanisa likawa linawapokea, lakini mataifa yanachukia sana kile kitu. Sasa akatokea mwanafunzi wa Paulo anaitwa Timotheo. Kwa hiyo Paulo akamwandikia barua za siri za kumuonya jinsi ya kuishi na jinsi ya kuwa mtume bora na jinsi ya kuchunga kanisa. Anaitwa Timotheo. Ndio unaona waraka wa kwanza na wa pili wa Timotheo, zile ni barua na zilitumwa kwa siri tu, zilitumwa kawaida. They were private letters. Lakini Mungu akaamua ziwe public books, leo zinatusaidia. Sasa wakati anaendelea na injili yake, Biblia inasema aliumwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Aliumwa sana sana sana. Alipoumwa akawa karibu na kufa, kanisa lilikuwa linamwombea likiwa limekusanyika. Yeye huko akapona, akaendelea na injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana ya kanisa nini? Tunaweza tukawa hapa, lakini kanisa maana yake nini? Tunaweza kuwa tuna waumini wetu ICU. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuwa na waumini wetu gerezani. Tunaweza kuwa na waumini YADAH ina watu wengi wako huko nje ambao tukiwa hapa tumekusanyika nao. Waibrania 11:6 inasema pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu, maana yoyote ambaye anamfuata kwanza imepasa amwamini. Uimara wa agano unatokana na jinsi unavyomwamini uliyefungamana naye maagano. Bwana Yesu asifiwe. Uimara wa agano unatokana na jinsi gani ambavyo unamtumainia. Ibrahim alikuwa hana tumaini lingine isipokuwa Mungu. Hata alipokuwa na mtoto wa kuweka tumaini kwa mtoto kwenye multiplication aliyoahidiwa na Mungu. Umeelewa? Alikuwa na Isaka peke yake, na nilikwambia Hajiri alipofukuzwa alienda mbali sana, Ibrahim hakujua tena alipo. Kwa hiyo tumaini la mwisho lilikuwa Isaka, lakini alikuwa na tumaini kubwa kwa Mungu kuliko kwa Isaka, na ndio pale ikazaliwa multiplication. Watakatifu, kuna vitu Mungu hatakupa mpaka utakapoacha kutumainia katika vitu. Ukianza kumtumainia yeye, vile vitu vinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu sasa hizi hatupewi na Mungu simply because we love material world more than the spiritual world. Tunapenda sana ulimwengu unaoonekana na fahari inayoonekana kuliko fahari isiyoonekana. Mungu akishajua umekufa katika kitu fulani ndio anapoanza kukileta. Sio kama hapo kapameeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu miaka mitatu minne nyuma walikuwa wanatafuta uhuru, wanasema nikiupata uhuru utanikoma. Ni mpaka ambapo utaona uhuru ni kitu cha kawaida ndipo ambapo utaupata. Kuna watu walikuwa wanakiri nikipata usafiri mtaani watanikoma. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mkono nitakapokuwa na uweka, yani nikikata kona na gari langu, kama mpo ndani mnashuka wote. Bwana Yesu asifiwe. Ninakata kwanza alafu ndio mnapanda tena. Maadamu una mentality ya namna hiyo, Mungu haleti kile kipindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu vingi, kuna dimensions za Mungu zimetulia ndani yako mpaka ambapo utakufa ndani yako kwa kile kitu, ndipo Mungu atakiintroduce kwako, mpaka ambapo utakiona si kitu. Na unavozidi kugraduate katika ulimwengu wa roho, ndio unazidi kumpa Mungu value. Imeeleweka Injili? Inaeleweka Injili? Naomba unisomee.
Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6 imeandikwa, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alipokuwa anaomba alikuwa na kawaida ya kuombea sehemu ile ile, alitengeneza consistency ya mazingira. Alikuwa aombei kila mtaa, alikuwa anaombeaga Sayuni. Na Biblia inasema alikuwa akimaliza huduma mchana, usiku anaenda kulalia Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia alikuwa anaenda katika milima ya Mizaituni, wakishamsifia anaenda milima ya Mizaituni. Nini Mungu anakufundisha? Tunapoomba tukiwa YADAH katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa roho tunakusanyiwa Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Tukiombea popote tunakusanyikia Sayuni. Ukiona ibada siku imekugusa sana, imefanyikia Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Imefanyikia katika mlima wa Mungu Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona nguvu za Mungu zimetembea sana, Mungu amekumbuka agano la Sayuni. God is good.
All the times. Kwa hiyo unapoomba katika ulimwengu wa roho, unamwambia Mungu, ninakusanyika na kanisa la dunia. Kwanza ninaleta hoja ya kidunia mbele zako, alafu pili naleta hoja ya kitaifa, na tatu naleta hoja ya kwangu binafsi. Ukiwa na maombi ya pamoja kama hivyo, vitu vinavyowagusa kanisa la dunia, Mungu hawezi kuacha kukuhusisha. Shida ni kwamba kwa sababu kila mtu anapitia kitu chake, imefika hatua watu wamejisahau kwamba sisi ni kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi waliookoka wamejisahau kwamba I have to fight for myself. Sometimes when you fight for yourself, time will not be on your side. Ukianza kujipigania wewe mwenyewe, muda utakutupa mkono, kwa sababu utarealize vita ni vigumu sana kuliko vile ambavyo ungeshikamana na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Umewahi kufunuliwa kwamba kuna watu kama wewe ambao wanakusudi kama wewe duniani wako around the earth. Wako kama wewe na wanapitia kitu kama cha kwako. Unapojiunganisha nao kiroho, Mungu lazima ayaongezee value maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza wote tukaomba lisali moja, lakini lisali moja la huyu likawa lina value kuliko huyu. Umeshawahi kuomba lisali moja ukafika dakika ya 29 ukaanza kutupa miguu, unaangalia saa mpaka inavyobadilika dakika, unafanya asante Yesu. Unachoka kweli kweli, unaendelea unaendelea, kuna muda unasimama unaanza kufuatisha nyimbo inavyoimba, unaendelea, wewe ni mwema, mwema. Ndani ya lile lisali moja umeshaimba, ndani ya lisali moja umeshaangalia saa, ndani ya lisali moja umeshapiga miayo zaidi ya 60. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mwingine ndani ya hilo lisali moja akipiga magoti anatetemeka titi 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 titi, anasikia amefunikwa na moto, anaomba anaomba, akimaliza anaona zimepita dakika 3, anasema nakabidhi lindo. Tofauti ni nini? Tofauti ni kile wanachokijua. Bwana Yesu asifiwe. Ni kile wanachokijua kutokana na wanachokiomba. Kwa hiyo mtakatifu, ukiona maombi yanavita, haimaanishi umepewa alati ya kuacha, umepewa alati ya consistency. Endelea kushikilia pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku 90 nilizitenga kwenye maisha yangu. Nilikuwa nakaa mkao ule ule, sehemu ile ile, nakaa kitandani kuanzia saa 5 mpaka saa 6 kamili. Sikonyi jicho, sifanyi chochote, nanena tu kwa lugha mpaka namaliza. Na zilikuwa siku 90 ambazo zimejaa sana uwepo wa Mungu, zimejaa sana nguvu za Mungu. Ndizo nazokuombea nawe kwa jina la Yesu. Ninaomba ukawe na siku ulizoziamua ambao unasema siku hizi I'm building spiritual stamina. Sijui huko rohoni ni kitu gani nakijenga, lakini naamini nikijenga huko, vikirushwa huku, ndio ninaishi abundance, ndio ninaishi utimilifu. Nilikuwa nimetoka kwenye ibada ya kujazwa Roho Mtakatifu, na tulipotoka kujazwa Roho Mtakatifu nikasema nitachochea kutokana na nilichojifunza. Nimejifunza nini? Nimejifunza kwamba ukinena kwa lugha ni kama unatuma message. Sioni inavyoruka, lakini naamini imefika. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema hello, nikibonyeza send, ninaamini upande wa pili imesikika. Na nini kinaithibitisha imani yangu? Kuna mtu ananijibu hello tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo ilivyo tukiwa tunanena kwa lugha. Tukikusanyika Sayuni, maombi yanafika mbinguni. Shetani atake asitake, lazima mbingu zisikie, lazima Mungu asikie, lazima Mungu ajibu, kwa sababu tumeomba kutokea sehemu ya kiagano. Kuna vitu vya kiroho usivyovijua Mungu anavifanya tu. Sijui unajua hilo. Kuna vitu usipovijua, kwa sababu yeye ni Mungu wa upendo, kuna vitu anafanya, lakini ukijua vinakuwa na nguvu kuliko kutokujua. Mfano, ukijua siri ya kuombea Sayuni, ukijua siri ya kuingia patakatifu pa patakatifu, patakatifu pa patakatifu pana kawaida ya kumkosoa mtu. Ukishasogezwa karibu na patakatifu, unaanza kuambiwa wewe unaomba lakini hujasamehe. Mtakatifu kama hujakemewa na Mungu toka Januari mpaka leo, jiulize unamtumikia nani? Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi hata kujisikia hukumu ndani yako. Mlikuwa katikati ya story. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kuwa na rafiki ambaye ulikuwa naye kabla mjaokoka? Sasa kuna story umempanga, zilikuwa za uongo. Bwana Yesu asifiwe. Umemwambia umeshafika London, umeshafika na Abu Dhabi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mmekutana baada ya wokovu, na mlipokutana ndani ya wokovu akakukumbusha vipi vipi ya Abu Dhabi, wewe umefika pale pale, ili ku maintain. Bwana Yesu asifiwe. Ili ku maintain, naambia ile gorofa hivi balaa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ukiwa umeokoka ukaweza kusema kitu kama hicho, alafu usiposikia hukumu ndani yako, the Holy Spirit is not activated.
The Holy Spirit is inside of you because you are born again, but is not active. Hajafunua macho yake, hajafunua masikio yake, moyo wake haudundi kwako, na ndio maana moyo wako umeendelea kudunda hata baada ya uongo. Lakini moyo wa Roho Mtakatifu ukishikamana na moyo wako, ukisema kitu kama hicho, anazimia. Bwana Yesu asifiwe. Ananyamaza. Akinyamaza, unasikia moyo wako haudundi sawa, unatafuta kutengeneza, nimwambieje kwamba kweli Dubai sijaenda, atanielewaje? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio maana ya kuwa convicted. Ukiwa na roho kweli, lazima uwe na conviction. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na roho kweli lazima akujulishe haki ilivyo, hata kama hujui kuna vitu anakushuhudia kwamba this is not right. Umekifanya hichi, lakini tafuta kutengeneza kabla hujalala. Bwana Yesu asifiwe. Conviction ikifa ni kitu cha hatari sana, maana Christianity inakaribia kufa. Conviction ikifa ni sehemu ya hatari sana, kwa sababu na conscience inaelekea kifoni. God is good all the times. Wakristo msishangae, kuna watu walikuwa wanaomba isivyo kawaida zamani, kuna watu walikuwa wanafunga isivyo kawaida, lakini sasa hizi wao na Mungu imekuwa kama mtu na mdogo wake, wamemzoea. Kuna namna sasa hizi wanasema kwamba Mungu ni ndugu yetu, na ikifika hiyo hatua ni hatari sana, maana waliokuja nyuma yako wataanza kugraduate, watakuacha wewe katika darasa lile lile ambalo umelizoea. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo ambaye amemzoea Mungu ni wa ajabu sana, hatakiwi kumfuatisha. Mkristo anatakiwa kumuona Mungu mpya kila siku, na ndipo hautachoka kila siku kuomba katika Sayuni, hautachoka kila siku kupanda katika huo mlima, kumwambia Mungu. Nini maana ya kupanda mlimani? Tukiwa tumefunga tunasema niko mlimani, maana yake niko Sayuni, niko katika mlima wa neema. I am not doing this by my powers, I am doing this by the grace of God. Bwana Yesu asifiwe. Na kufundisha kuhusu kanisa. Zaburi ya 14 mstari wa 7. Zaburi ya 14 mstari wa 7.
Kitabu cha Zaburi sura ya 14 mstari wa 7 imeandikwa, laiti wokovu wa Israeli utoke katika Sayuni. Bwana awarudishapo wafungwa wa watu wake, Yakobo atashangilia, Israeli atafurahi.
Bwana watoka katika wapi? Wokovu unatoka katika Sayuni. Labda nikwambie, mtakatifu, ulimwengu wa roho ni mpana sana kuliko ulimwengu wa mwili. Ukiona kwenye maisha yako kuna vitu vingi sana vinakutokea ambavyo kwanza ukivipima unaviona vimekuzidi umri. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kuna vitu vinakutokea kwenye maisha, kwanza unaviona vimekuzidi umri, na kuna hali ndani yako unaisikia kwamba I need to be the change maker. Maana yake ni nini? Maana yake ni hii: Mungu amekuonyesha wewe kwenye familia kwamba wewe ndio unatokea Sayuni. Kuna watu katikati yetu, wewe ndio ambaye umearise from Zion. Sasa ukiwa unatokea Sayuni, adui anakuwa anajua kwamba ishara hii ya kuonekana umetokea Sayuni, maana yake you are called to deliver. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji wangu, kama una amplified, kama unaweza kuninyoshea hilo hilo, soma tu hiyo sentensi ya kwanza.
Oh, that the salvation of Israel were come out from Zion.
All the salvation of Israel were come out of where? Of Zion. Wokovu unatoka katika Sayuni. Inapozungumziwa wokovu unatoka Sayuni, Yesu alikuwa anatoka kuombea hapo, ndio anaenda kwenye huduma Kapernaumu, anaenda huduma Galilaya, anaenda huduma Yudea, anaenda huduma kila sehemu, lakini alikuwa anaanzia Sayuni kuomba. Alikuwa anaanzia hapo kuomba, na alipoizunguka Israeli yote, wakati anarudi alirudi hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia bustani ya Getsemani ipo karibu na huo mlima, alirudia pale pale alipotokea, akamalizia huduma. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nini Mungu anakujulisha? Kama upo hapa na una biashara ama una elimu unasoma ama una ndoa, lazima uanzie asubuhi Sayuni umalizie Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo injili imeeleweka kweli? Nasema ukiwa unajiandaa kwenda shule ama kwenda kwenye biashara, unaanzia magotini. Ukiwa unajiandaa kwenda kazini, unaanzia magotini. Ukiwa unajiandaa kuamka asubuhi kufanya kitu ambacho unajua kwa nguvu zangu nakiweza, lakini kwa nguvu za Mungu nakiweza zaidi, unatakiwa ukianzie Sayuni. Siku inatakiwa ikabidhiwe mikononi mwangu. Nilifundisha kuhusu majira hapa, majira ama milango minne ya siku inatakiwa ikabidhiwe asubuhi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya shuhuda za watu ambao walikuwa ni wachawi sana, Na wakashuka chini kwa adui wakapaona. Wanasema kila ikifika saa 6 usiku ya taifa lolote, anainuka kwenye kiti kulilaani lile taifa na kutamka mabaya juu ya ile taifa, kwamba kama kuna mimba zitaharibika kwenye hilo taifa, kutatokea mabaya, kutatokea ajali, kutatokea hichi. Ndio maana wana maombi ambao wamepangwa kweli kweli, wamepangika, ambao wanaomba kwa ajili ya dunia. Mtumishi wa Mungu Billy Graham ndo alianzisha milima ya maombi, akaanzisha na prayer warriors 100 ambao walikuwa wanapanda mlimani kila lisali moja, wanaomba lisali moja limoja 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 mpaka 24 yanaisha. William Branham ndo alianzisha. Bwana Yesu asifiwe. Billy Graham alianzisha hivyo kwa sababu ya revelation Mungu aliyompa. Nations need to be blessed. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo wana maombi ambao umesimama na Mungu wanatakiwa saa 6 inapoanza waitamkie siku mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia series ama bado unamalizia kula ama unajinyosha nyosha ndio ukalale. Saa 6 ikianza unamwambia Mungu, taarifa mbaya sitapokea kwenye hii siku. Hii siku iliyoanza, Biblia inasema ikawa usiku ikawa asubuhi siku ya kwanza. Maana yake kwenye uchumi wa mbinguni Mungu anahesabia usiku kama mwanzo wa siku. Unapoamka asubuhi kuibariki umechelewa kidogo. Maana yake majira ya kutengua ajali, ya kutengua mabaya yanatenguliwa saa 6 kamili, saa 6 na dakika 1. Mungu anakukuta hapa umeshikilia majira, unatamka nimekusanyika na watakatifu katika Sayuni. Biblia inasema nimeweka walinzi juu ya kuta za Israeli, hawatalala wala hawatasinzia. Ndilo andiko alilotumia William Branham ni kuanzisha maombi ya masaa 24, kwamba hawatalala wala hawatasinzia. Lakini hawakuwa wanaombea Israel, walikuwa wanaombea California, Marekani. Bwana Yesu asifiwe. Mabara mawili tofauti walikuwa wanaomba, lakini katika ulimwengu wa roho walikuwa walinzi katika Israeli. Leo ukiona Israeli inavamiwa ni kwa sababu kanisa limesinzia, kanisa limelala, kanisa haliombi kama Mungu anavyotarajia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kiwango cha maombi kikifika mbinguni ndio Mungu anaachilia majibu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mwanadamu ambaye toka amezaliwa mpaka amekufa Mungu hajawahi kumsikia huyo mwanadamu. Na hakuna mwanadamu ambaye toka anazaliwa mpaka anakufa Mungu hajawahi kumshushia kitu. Hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakujaga tunalaumu, tunasema hivi Mungu yuko wapi huyu mtu anateseka hivi kichaa miaka mingi sana. Lakini nataka nikwambie Mungu alishashusha vitu juu ya huyo mtu, lakini namna ya vile vitu kuvipata inahitaji maarifa sahihi, inahitaji maombi sahihi. Watakatifu tuwe tuna maombi ya kanda, tuwe tuna maombi ya kiwilaya, tuwe tuna maombi ya mkoa, tuwe tuna maombi ya kitaifa, ya bara na ya kidunia. Maombi kama hayo Mungu hawezi akakupunguka. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Anza kutengeneza kiu ndani yako ya kuangalia taarifa ya habari. Ukiangalia habari utajua wapi uchumi ulipo, wapi Mungu anataka wewe uwe. Ni sehemu gani tunapita sasa hizi kama taifa na tunaelekea wapi kama hatutaomba. Lakini ufahamu, ukiwa na information kidogo hauwezi kuwa na maombi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Hujai kumwona mtu kuanzia mwanzo wa maombi anasema nitakase, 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 nitakase. Kweli utatoka mtakatifu kwenye maombi, lakini mfuko mtupu. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kwenye maombi, napiga, napiga, anga utalipiga mpaka litalegea, na ndio maana unaona maono kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Utaona sana, lakini uchumi hautakuwa upande wako. Popote unapopaombea, labda nikwambie iko hivi. Nguvu za Mungu ziko ndani ya kila mtu. Unavyozidi kuomba ndio unaziactivate. Kwa hiyo nikiambiwa na Mungu kwamba hii ni healing service, kwamba hii ibada ni ya uponyaji, unachoona nachofanya kule ndani kabla ibada na kuwa naomba tu ile nguvu sasa ambayo ni dormant power igeuke healing. Nikiambiwa hii ibada ni prophetic na Mungu kwamba hii ibada utatabiri sana, ninachoomba sana, ninaomba kuactivate the prophetic. Kwa hiyo kama healing iko ndani itashushwa kidogo, alafu prophetic itapanda. Sijui unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama una biashara, ukiwekeza dakika 30 kwenye biashara, biashara yako itatembelea zile dakika 30 times siku ambazo umeomba. Kama unaombea ndoa, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kwenye ndoa kuna kipindi kunatokea kichaa. Bwana Yesu asifiwe. Kunatokea kichaa labda mwezi wa kwanza tarehe za nasemea mfano, Bwana Yesu asifiwe. Mnacheka vizuri hichi kipindi cha katikati, lakini ikifika Januari, Bwana Yesu asifiwe, zile wiki za kwanza kuna kichaa kinatokea. Sasa ukiwa ni mtu uliokoka, kuna kitu Mungu anakuonyesha kwamba mwenzako atapandisha kichaa lini.
Wiki 3 zijazo. Kwa hiyo unaanza kuwekeza, unaanza kuwekeza, unaanza kuwekeza. Most especially wakati mnataka kufungua biashara mpya, wakati mnataka kufungua huduma, wakati mnataka kufanya kitu kipya. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kuwa na mtu anaeleweka lakini akishalipwa, Bwana Yesu apewe sifa. Akishalipwa ikiingia, unajua kwa sasa hivi ana milioni 40. Unaelewa? Lakini ndio kipindi kile ambacho mtu anafanya Mungu kipindi chochote na kila mtakacho. Sasa ukiwa ni mtu ambaye unaomba, Bwana Yesu asifiwe, zikiwa zinakaribia kuja, Mungu anakushtua kwamba kichaka inakaribia kupanda, kile kitobo cha hapa juu ya sikio kinachomaanisha hasira, Bwana Yesu asifiwe, kitacheza. Kwa hiyo anza kuomba sasa hivi. Ukianza kuomba manake unawekeza, kipindi cha kichaa kinapungua ama kinakuwa hakipo. Umeelewa manake? Mke umeelewa? Mme umeelewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi, naendelea kuongelea kuhusu maombi ya kuwekeza. Ndivyo ilivyo kwa vijana, ndivyo ilivyo kwa kila mtu. Kuna vitu vibaya vikiwa vinakuja kwenye tarehe za mbele. Amina. Kwenye tarehe fulani za mbele kuna vitu vikiwa vinaandaliwa kuja, Mungu anakuwa ana kikombe ambacho anakitumia kudailuti ule ubaya. Sijui umeelewa? Kile kikombe anakitengeneza Mungu, lakini anayekijaza ni mtu. Ndio maana nilisimama hapa nikasema you provide the fire, I provide the sacrifice. Mungu anatengeneza moto, sacrifice utaifanya wewe. Kwa hiyo Mungu anaachilia kikombe, na kile kikombe wewe unakuwa unakichanga michanganyo, kidogo unapiga kwa mama, kidogo unapiga kwa baba, kidogo unapiga kwa kile kichaa sasa ambacho Mungu alikwambia, unakuwa unagusa na interview, unakuwa unagusa na hivi. Kile kikombe kinakuwa kina michanganyiko. Mungu achanganye kwenye kile kikombe, kila kikombe anatia kitu chake, akija kujumlisha kile kikombe kiko chini kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kunywa chai labda ya rangi yale mananilio yanayobaki chini? Umeshamaliza chai afu ile imebaki, ndio maombi yako yanakuwa vile. Sasa kumimina kwenye kile kichaa hayatoshi. Bwana Yesu asifiwe. Ukimimina pale hayatoshi, lakini prayer is about investing. Maombi ni wekezo. Maombi unapoyaomba kuna sehemu yanakwenda kujazwa. Na tukiomba kama kanisa tunajaza kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuaga na hayo maombi, namwambia Mungu najiunga na wana maombi wa Kinondoni leo. Kwa mimi sasa nilipo wilaya ya Kinondoni na wewe una wilaya yako. Namwambia ninajiunga na wana maombi wenzangu kwa jina la Yesu. Ninalifungua anga la Kinondoni, ninafungua anga la wilaya ya Ilala. Wanaotaka kuja kutokea Ilala wasipate zuio, wasipate zuio wa Temeke, wa Ubungo wasipate zuio, wa Kigamboni wasipate zuio kwa jina la Yesu. Ukiomba hivyo ndio kuna vitu vinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mtakatifu, tuanze kuoperate kama kanisa. Amina. Ninaomba Mungu akupe fedha itakayolitosha kanisa. Kanisa la dunia nzima, fedha itakayolitosha kwamba ukifika mkoa wowote kuna mbegu unaipanda pale. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mbegu unaipanda, watu wanajua kabisa aliyefika kaokoka kweli. God is good all the times. Watakatifu, mnavyoona Mungu ametujengea Yadah Haraka, hii ni neema, ni kitu tu aliachilia. Kuna watu wanamalizaga nguvu zote za huduma kwenye ujenzi tu. Anamaliza kujenga, nguvu zimeisha, maana ameombea sana ujenzi, amefunga sana kwa ajili ya ujenzi, amehubiri sana madhabahuni kwa ajili ya ujenzi, mpaka nguvu rema imeisha ndani yake. Sasa Mungu anataka uinuke wewe hapo, ili yule asiishe nguvu, maana wewe ni mmoja na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. To finance the kingdom of God on earth, we need to help each other so that Satan cannot use people in church. Bwana Yesu asifiwe. Imefika hatua adui anaweza akaanza kuwashawishi watu wa ndani, toka, ukikanyaga tu nje huku nitakufinance. Umekaa huko ndani sana na pamekauka, lakini nataka nikwambie Mungu ameachilia umande kanisani kwa jina la Yesu. Rising yako ikawe sasa hizi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mkisikia msimu mpya umeanza, msimu mpya una provision zake. Bwana Yesu asifiwe. Una vitu vyake. Usiku ule Roho Mtakatifu alikuwa kila dakika ananiambia sweet fellowship, sweet fellowship, ndo nikawataipia group kwamba kuna sweet fellowship ya Holy Spirit imeanza. Nimeziona kazi za watu nyingi sana huko ndani kwa jina la Yesu. Nimeona tenda nyingi humo ndani, nimeona watu wakiinuliwa na wengine wakiheshimiwa, lakini heshima yako haipo nje ya kile ambacho utakifanya. Mungu ananiambia ukawe na sweet fellowship kwa jina la Yesu. Kila dakika ndani yako ukakumbuke fellowship of the Holy Spirit, ushirika mtamu mzuri wa Roho Mtakatifu, kwamba hata nikiwa mwenyewe I will enjoy sweet fellowship.
Kila nikikaa, na ukisema hivyo ndani yako utasikia nguvu za kutamka. Ukitamka sweet fellowship in Jesus name, in Jesus name, sweet fellowship, nguvu za Mungu zinaanza kuoperate ndani yako. Unaanza kusikia mafuta yanatembea, unaanza kusikia kuomba. Sijui unasikia hali inayosikia kwenye koo, nasikia kuomba ndani kila muda, nasikia kunena kwa jina la Yesu, nasikia kwamba kuna watu watatokea katika Sayuni, watatembea na nguvu na mafuta, watatembea na utajiri na pesa ya Mungu, na Mungu atajitukuza sana kupitia wao. Watakatifu wasizalilishwe kwa sababu ya kukosa resources. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakusaidie ukawe na dominion juu ya resources kwa jina la Yesu. Rasilimali zikakutii kwa jina la Yesu. Furaha ikakutii kwa jina la Yesu. Nasema hivi, furaha ya moyo ikaitii sauti yako. Ukiambia furaha sijakusikia kama ninavyotaka, ninavyonena saizi ninaiongeza. Unaanza ramasheterebokoria ndarabasika rika mandurubokoria. Katikati ya maombi unashangaa unacheka, katikati ya maombi unashangaa unatabasamu. Ikiingia taarifa yoyote unaambia kaa hapo pembeni kwanza niombe. Unaomba kwa jina la Yesu, unatamka kwa jina la Yesu. Haleluya. Wengi wetu tuna plani alafu ndio tunaenda kuomba, ndio maana plan zetu hazitimii. Bwana Yesu asifiwe. Nasema wengi sana tungejua kwamba tunatakiwa kuomba alafu ndio tukaplan. We pray until we are satisfied. Unaomba mpaka unasikia kuna kiu imekatika ndani. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kuwa na hela ya mwisho kwenye simu yako ama kwenye akiba yako, alafu kuna hali ukaisikia ndani, alafu ukaanza kujiambia mwenyewe usitoe leo. Unasema ni Mungu amesema, unasema usitoe leo. Unasema tena mara ya tatu usitoe leo. Alafu unakuja kugundua aliyesema hivyo ni wewe. Imenitokea. Bwana Yesu asifiwe. Nilimaliza sweet fellowship maombi na Mungu sikuambiwa, nilisikia tu ndani kwamba you have to give, you have to give. Nikachukua akiba ya mwisho nikatoa kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ukajenge madhabahu kwa jina la Yesu. Madhabahu yako ikawe imara sana kwa jina la Yesu. Nimekwambia uimara wa madhabahu unatokana na imani. Uimara wa madhabahu unatokana na yule aliyejenga madhabahu anavyomwamini aliyemjengea madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani kuna watu wameifanya mibuyu madhabahu na imekuwa madhabahu. Ni hivyo hivyo kwa imani na wewe unaweza kukifanya chumba. Kuna nyumba nilienda kuombea, ni Bunju hapo, nilienda kuombea nyumba. Nilipofika nikaonyeshwa chumba kikubwa sana, nikaambiwa hichi kitakuwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. This is an altar. This is a place where we pray. Watakatifu adui atapiga vyote, lakini akigusa madhabahu hawezi kukuua. Na ndio maana kuna watu wamewekwa reserve sasa hizi wanadhani nakufa muda wowote, lakini huwezi kufa as long as you are connected to the altar of God. Madhabahu inaweza kuongea hata mtumishi asipoongea. Madhabahu inaweza kutetea hata mtumishi akiwa amelala. Madhabahu ina uwezo wa kufanya kitu ambacho mtumishi mwenyewe hawezi kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna advantage ya kukaa sehemu ambayo Mungu amekutuma. Kuna advantage ya kukaa chini ya madhabahu. Amina, kuna advantage ya kukaa chini ya madhabahu fulani. Na nataka nikwambie katika vyote madhabahu inatakiwa isizidiwe, madhabahu inatakiwa isaidiwe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. As long as umeconfirm madhabahu hii inasaidiwa na Mungu, ukikaa pale msaada ukishuka kwenye madhabahu unashuka na kwako. God is good. Nguvu zetu zinapozidi ndivyo tunavyomzidi adui yetu. Umenielewa mtakatifu? Yes. Fungua pamoja na mimi Isaya 62. Isaya 62 mstari wa 6.
Kitabu cha Isaya sura ya 62 mstari wa 6.
Amen.
Imeandikwa, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya.
Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Hilo neno la mwisho linamaanisha nini? Kuna vitu sasa hizi watu wamekatia tamaa kuviombea, lakini anasema ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Kumkumbusha anapopaongelea ni kwamba tuna kitu tunajaza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uchumi tunauombea na tunawaza utatokea lini? Mbona nimeuombea sana mpaka unaanza kuchosha? Hapana, hauchoshi. Ule uchumi wenyewe unatakiwa kutembea na anointing. Ile anointing inayotakiwa kutembea na ule uchumi ndio inasababisha kuchelewa kwa majibu. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kukaa chini ukaomba majibu kwa Mungu miaka miwili, mitatu? Unavyozidi kuomba yale majibu ni wekezo. Majibu yanapokuja, utakapoishi utimilifu ndani ya yale majibu kunatokana na kile ulichoomba huku nyuma. Hiyo sentensi imeeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kuona watu watatu wanaomba kazi alafu ya mmoja, ya wawili inatokea, wanakuja wanashuhudia tumepata kazi, Mungu ametenda, alafu kuna mmoja anangoja miaka miwili, anangoja miaka mitatu. Ni kutokana na position atakayokaa na ukubwa wa neema anayotakiwa kutembea nayo. Inapokuja baada ya ile miaka mitatu, maana yake maombi ya ile miaka mitatu yanamsaidia kutembea na neema kwenye miaka 6 mbele. Bwana Yesu asifiwe. Anatembea na neema 6 years kwa sababu ya prayers za 3 years huku nyuma. Kuna rafiki namjua aliingia kwenye maombi ya masaa matatu mwaka mzima. Mwaka mzima mpaka akatoka sugu humu, akatoka sugu humu. Yale maombi amesafiria muda mrefu sana, muda mrefu. Na kitu nilichojiwekea nikasema, no matter the circumstances, no matter the situations, I will pray in Jesus name. I will pray until heavens open. Bwana Yesu apewe sifa. Maombi tunayoomba leo ni akiba. Hakuna maombi yanayopoteaga. Hakuna ibada mbele za Mungu inayopotea. Labda kichwani mwako kuna ibada imepotea, lakini kwa Mungu hakuna ibada inayopotea, kwa sababu zote ni chronos, zinaandaa kairos moment fulani. God is good. Mungu alibariki kanisa la dunia kwa jina la Yesu. Mungu alibariki kanisa kwa fedha kwa jina la Yesu. Mungu alibariki kanisa kwa mali. Mungu akubariki kama kanisa. Ninaomba kuanzia leo, kwa kuwa umejifunza mamlaka ya kanisa, kila pigo utakalopigwa likawe limepiga kanisa la dunia, hilo pigo litakuwa dogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kila mshale utakaorushiwa ukaanzie Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nini maana yake? Wakirusha mshale wa faraka wamepiga Sayuni. Wakipiga Sayuni wanakuta pale anayeomba anaitwa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ule mshale unayeyuka kwako vinafika virasharasha tu. Bwana Yesu asifiwe. Haya mafunuo ndio yanayofanya uwe mtu wa tofauti. God is good all the times. Mathayo sura ya 24 mstari wa 23 na 24.
Mathayo sura ya 24 mstari wa 23 na 24.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni saa ya Mungu inaitwa kanisa. Na saa hiyo waliambiwa mitume, na wakati Yesu anaondoka aliongelea kumfanya Petro kuwa baba wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura ya 16 mstari wa 18, Biblia inasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Mungu ameapa atajenga kanisa lake juu yao. Anza sasa hizi kumwambia Mungu, ni hekalu la namna gani ambalo unaenda kujenga kupitia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ndani yako kuna hekalu Mungu anataka kujenga, maana yake tunachokuombea wewe, tunakuombea kama kanisa, tunakuombea kama hekalu la Mungu, tunakuombea kama madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ni madhabahu anaombewa maombi ya kimadhabahu. Mtu ambaye ni kanisa anaomba maombi ya kikanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika, kuna kanisa linaloonekana na kuna kanisa lisiloonekana, na yote ni makanisa ya Mungu. Kanisa linaloonekana ni hili hapa tulilopo, mkusanyiko wenye imani moja katika Kristo linalotazamia unyakuo. Hilo ni kanisa linaloonekana. Kanisa, kuna kanisa linaloonekana na lisiloonekana. Kanisa linaloonekana ni mkusanyiko wa watu wanaomwamini Kristo, wanaoutazamia unyakuo. Kanisa lisiloonekana ni mwili wa waamini. Maliza kwanza. Kanisa lisiloonekana ni mwili wa waamini wa kweli waliounganishwa na imani yao iliyo hai katika Kristo. Kanisa lisiloonekana ni mwili wa waamini wa kweli waliounganishwa na imani yao iliyo hai katika Kristo. Imani sio tu imani, ila imani iliyo hai katika Kristo. Kwa nini nakwambia hivi mtakatifu?
Kuna watu wanaweza wakabanwa na ibada. Very soon tutakuwa na live streaming. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza akawa yuko mkoani, lakini tuko naye hapa, maana yake kule alipo naye ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tutaanza kujiunga na watu wa globally, watu wa mbali, tunaomba, tunafunga pamoja nao kwenye tatukavu hizi. Sisi tuko hapa, wao wako mlima fulani na wenyewe wanaomba. Maana yake kanisa limeanza kutanuka. God is good. Mungu akaanze kukusaidia mtakatifu. Ukiwa unaomba, kumbuka kuna watakatifu wako milimani wanafunga, wanaomba. Ninaomba maombi yao yakakaunti kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Maombi yao yakakaunti kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu. Lakini tusiwe Wakristo tu tunaotegea, hapana, na ya kwako yakawasaidie wao. Kuna muda na wao wanachoka. Bwana Yesu asifiwe. Hujai kuona kwenye Ukristo kuna kipindi unachoka? Ulikuwa ni prayer warrior, unaomba sana, lakini kipindi hicho unachoka. Ni kipindi unachohitaji kuinuliwa na maombi ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tuna waumini wetu hospitali. Kuna hospitali nilifika, nadhani Sekou Toure Mwanza, wakati namwombea mgonjwa anatabasamu, anasema nilikuwa na kungoja. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na wangoja kabla sijaingia kwenye operation, nilitamani atokee mtumishi aniombee. Weka tu mkono, omba mtumishi, sasa hizi naenda kufanya operation. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshawahi kuingia kumsainia mgonjwa asiye ndugu yangu. Utadhamini? Nasema sawa. We ni nani? Nikamwangalia machoni, akacheka akasema mdogo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Tukasaini pale, sio uongo, mimi kweli ni mdogo kwake. God is good. Akaingia katika operation room. Hiyo ndio maana halisi ya kanisa. God is good. Mungu akakusaidie mtakatifu. Kuna vifo tutaviepusha tukisimama kama kanisa. Kuna hasara tutaziepusha tukisimama kama kanisa. Two believers are better than one if they come together as one. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tukiamini wawili, tukiamini pamoja kwamba mwezi wa kwanza tunaanza sio tu na ada, lakini tutakuwa na abundance. Tunaanza kuomba, tunamwambia Mungu, Wakristo wasiaibike, watoto wa watu waliookoka wasirudishwe nyumbani kwa sababu ya ada. Mwezi wa kwanza unapoanza, neema yako ikaambatane na wote. Tunachanga, tunakijaza hicho kikombe kinachohusika na ada, kinajaa, na hiyo miezi ikianza watu wana fedha. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa tukishambuliwa kama kitu kimoja afu tukijiami kama vitu vilivyotengana tengana, mbaya sana. Amina. Tunashambuliwa kama hujajua, kanisa linashambuliwa kwa pamoja, kanisa linadidimizwa kwa pamoja, kanisa linabezwa kwa pamoja. Lazima tuinuke tuwe a very vibrant church, a very powerful church, a very powerful ministry. Tufike hatua watu waseme kabisa walokole wa sasa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna marafiki zangu walikuwa ni masista wa Roman Catholic. Kuna siku tulikuwa kwenye discussion, wakaniita wakaniambia, Yusto. Kaambia ndio. Akaniambia we Mkristo wa tofauti. Nikamwambia kwa sababu gani? Akaniambia kwanza unavaa smart. Wakristo wenzako wanavaga kama vichaa. Akaniambia hivyo, ananiangalia usoni. Afu akaniambia cha pili, hausemagi watu. Wakristo wenzangu wanaongelea wenzako wanaongeleaga watu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndicho anachotaka, anataka badiliko kwako. Nenda huko mtaani usiaibishe ulokole kwa jina la Yesu. Usisali kanisa la kilokole alafu watu wakasema kama walokole ndio hivi, mimi hata huko YADAH sikanyagi. Bwana Yesu asifiwe. Huko YADAH sikanyagi. Wanaweza niliangalia mtumishi wao anafanya papa papa papa, alafu mtu mwenyewe ndio huyu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanajua kwamba namna gani wanaweza kukupata. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu unafanya mtaani unatuaibisha. Ninamwomba Mungu akakurudi kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akakusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Ukawe picha ya ulokole kweli kweli. Ukisimama sehemu, ukikanyaga sehemu, watu labda nikwambie mtakatifu, Mungu hatakupa nafasi fulani kubwa mbinguni kwa sababu ya utumishi. Hapana, ni kwa sababu ya Ukristo wenye uaminifu ndani yake. Watu wengi wanajua ukisimama hapa mbele ukiwa kuhani kwa Mungu ndio una credit. Hapana, you can be credited by man and be discredited by God. Mungu akasema Bwana Yesu asifiwe. Kuna andiko linasema Biblia, Mungu kuna watu wanawacheka anawafanyia dhihaka. Umeelewa? Zaburi ya pili, Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya pili nadhani mstari wa 6. Biblia inasema kuna watu Mungu anawaangalia kwa mbali afu anawafanyia dhihaka. Uombe sana Mungu asikudhihaki. Huku chini unasema Baba, mwakani ndoa yangu isipite. Mungu anasema, Bwana Yesu asifiwe. Ndoa yangu itokee mwakani. Mungu anakuambia hivyo ulivyo.
Mungu akucheke kutokea mbinguni, huku duniani patakuwaje? Watakatifu, ninataka niwaambie Wakristo wa Yada, badilika kwa jina la Yesu. Badilika, faili lako linatembea. Bwana Yesu apewe sifa. Faili lako linatembea, unajulikana huko mtaani kwamba we ni mturutumbi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba kwa jina la Yesu, Yada tusiwe tuna watu wa namna hiyo. Tusiwe tuna watu. Nataka nikwambie, unatakiwa uwe Mkristo mpaka uwe tishio, mpaka uanze kutafutwa na maadui, watu wajue kabisa kwamba fulani ni tishio. Lakini tabia zako zinafanya sometimes tunatafutwa kwenye simu, tunaambiwa huyo ni muumini wako, mwangalie mtumishi, mwangalie sana huyo. Bwana Yesu apewe sifa, mwangalie. Afu message imesema mwangalie, imeishia hivyo, natumiwa message. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikukemee leo kwa jina la Yesu. Kanisa aliko hivyo, kanisa aliko hivyo, uache mara moja kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Naongea kikuhani kwa jina la Yesu. Kuna watu wameokoka, lakini tabia, mioyo haijaokoka, roho zao hazijaokoka, matendo hayajaokoka. Kwenye himaya moja umeshatembea na watu wawili watatu, wanatutumia message, wanasema mwanao mraisi. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema mchungaji huyo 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 anakaaje hapo ndani? Ukute hata hapo kuna waume za watu. Bwana Yesu asifiwe. Anatembea nao, na mimi kuna sikitika, anasema la, muumini wangu basi labda atapona, atapona, anapona. Unajua, ukiwa mchungaji unapewa roho ya Yesu. Yesu yukoje? Kuna kipindi Mungu anataka ikatishe dunia. Yesu anamwonyesha vidonda, anaambia angalia, nimekufa siku mbili tu zilizopita, nikirudi haraka tutapata hasara baba. Ndicho Yesu anachofanya kama hujajua. Yesu analia pembeni ya Mungu, anamwonyesha vidonda, nimekufa juzi, leo nataka urudi. Ndio tunaendelea kupewa muda. Kama hujajua, Yesu alitakiwa kurudi tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2000, miaka 2000 kisha pita, Kristo anatakiwa kurudi mpaka kuwepo mwaka 2023. This is danger. Bwana Yesu asifiwe. Hichi ni kipindi cha hatari sana. Yesu anaweza kurudi muda wowote, lakini huko huko mtaani unafungua mguu sehemu yoyote, pole. Bwana Yesu asifiwe. Na unajiita mtumishi, mene mene tekeri na peresi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko hayo yalijiandika ukutani. Kuna mfalme ya kusimama vizuri ukutani, malaika akaandika, ufalme wako umepimwa, tabia yako imepimwa na unaonekana umepunguka. Sasa ufalme wako atapewa mtu mwingine. Unajiita mtumishi, unajiita ulokole, unafanya ukahaba, unapangiwa na watu, unakuja humu kutudanganya, na yamkini unasimama mpaka mbele. Mene mene tekeri na peresi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakusaidie ukaache uturutumbi ili usiturudishe nyuma kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu umempenda mlete hapa. Bwana Yesu asifiwe. Naongea ukweli, nitamnunulia mtu wako pete ya engagement na pete ya ndoa, tutakupa. Nitampa kisirisiri aende akakuvalishe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usituletee uchawi. Wewe ni mwanga kama wanaopitaga juu kutukwamishia ibada. Kama hujajua mtakatifu, kuna sacrifice nazifanya, ilibidi kanisa liwe limesonga, lakini obstacle ni watu wa humu humu. Bwana Yesu asifiwe. Obstacle ni baadhi ya watu ambao labda ana nia njema ama kuna spirit haijatoka, na ukitaka itoke njoo confess, sema kwamba natamani kitu fulani nikiache, lakini tuna waturutumbi kanisani wanajiita watumishi. Pole, utapofanya kwenye kanisa la mwenzako, hata ukiwa na huduma ndivyo utakavyokuwa. Ukikuta kuna mme wa mtu amekuja kanisani na discover, utafunua hivi sketi. Kuna mtu anatakiwa achane na mme wake anioe mimi. Pumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akukemee kabla hujaanza huduma yako ya kichawi. Bwana Yesu apewe sifa. Wachawi walianzaje huduma? Walianzia kwa chini ya baba zao, walianzia hivyo hivyo chini. Nikwambie, kuna mtu anaitwa Absalom kwenye Biblia. Kabla hajampindua Daudi alikuwa na akili sana. Kwanza Biblia inasema Absalom alikuwa ananyoa kila mwaka. Ikitaja kunyoa kwake, manake wanaume wengine walikuwa wanyoi. Biblia inasema Absalom alikuwa mzuri kuanzia uso mpaka chini. Kila mwaka ananyoa panki, alafu anakaa mlangoni. Bwana Yesu asifiwe, mlangoni mwa Israeli. Watu ambao wana shida zozote za kumuona mfalme wanamuona yeye, na ni mtoto wa mfalme. Wamesimama pale mlangoni, wanaposimama wanafanya nini? Anawasuluhisha, anawapa na nafaka. Siku Daudi alivyotoka tu nje ya Yerusalemu, jamaa kapindua nchi. Daudi akawaambia jamaa, akawaambia wanajeshi wake, mkimpata mleteni mzima. Wale jamaa wakasema tuache sisi tuende, kumpata tutampata, lakini kumrudisha mzima tutakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda wakamsaga vizuri kule, wakamuua. Mwafsema maadui zote wa bwana wangu wawe kama yule kijana.
Daudi akaingia juu ya dari ya nyumba akaanza kufunga analia, maana anajua maadui wa Daudi walikuwa wanapigwa kweli kweli na wanauawa wanachinjwa. Kwa hiyo Absalom akawa ameuawa. Ni nini nakufundisha? Uturutumbi unaanzaje? Unaanza kujiita kwamba niko kwenye mlango, nina provide solution. Bwana Yesu asifiwe. Utumishi ukitajwa ndani yako haimaanishi utaanza kesho. Kipawa kikiwa ndani yako haimaanishi kitamanifest kesho. Bwana Yesu asifiwe. Huduma inaanza na nidhamu. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Kanisa lazima liwe linakurudiana. Ninakuomba mtaa uliopo, ofisi uliopo, nenda kajipime mtakatifu. Unaweza vingine ukawa unasingiziwa, lakini vingine umefanya. Angalia kwenye ule mtaa ni watu wangapi wanakufahamu. Maadamu ana gari na ana 10,000, wewe ni wako. Wewe pole wewe. We mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Badilika kwa jina la Yesu. Madhabahu yetu ya kinabii haiwezi kuongea uongo. Najua katikati yetu kuna mchawi mtarajiwa, na Mungu anataka ubadilike leo. Anasema alikupanda mzabibu mwema, umegeukaje mzabibu mwitu? Acha uturutumbi, usidange afu ukasali kanisa la kiroho kwa jina la Yesu. Usidange kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akusaidie ukaache uturutumbi. Kama unaomba, omba kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajakataza kuolewa na kijana ambaye umemzidi umri, as long as ni mtu ambaye Mungu amekupa. Lakini kuna tabia ukiwa nazo Mungu hawezi akakupa mtu. Hata Mungu akimleta huwezi ukamtambua, maana kuna vigezo ushaweka, awe na gari, awe na hichi. Wewe babako alikuwa na gari. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu umejiwekea, kila mtaa unaofika unaharibu, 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 unahamama, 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 na mwisho wa siku unakuja kutuharibia. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema hivi kwa sababu kuna vitu natumiwa message, naonywa. Kuna watu wananiambia, mtumishi, kuwa makini sana wewe. Tumeangalia video zako na nini na hivi na hivi na hivi. Unamwaminije huyo? Bwana Yesu apewe sifa. Naambia Bwana, mwacheni mwanangu, mwacheni mwanangu, mwache, mwache. Wanaambia hamna, mwanao mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Mwanao mturutumbi huku tunamuona kavaa hirizi kiunoni apita dirishani kama umeme. Wewe dada. Bwana Yesu asifiwe. Acha kwa jina la Yesu. Ukaache uchawi wako kwa jina la Yesu. Amina. Maonyo yameisha, yapige makofi. Una amani ya moyo kwa jina la Yesu. Una amani moyoni? Yes, kanisa lazima liwe hivyo, lazima liwe na kurudiana. Biblia imesema tukawe na bidii tukatubu. Kila mmoja anakosea, lakini angalia pale ambapo pana makosa ukarekebishe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Mungu akatusaidie tukafanye matengenezo. Matengenezo ndiyo yanayopokea misimu mipya. Tunaweza tukawa kanisa moja tumeingia msimu mpya watu 20, lakini kuna watu wengine bado wako msimu uliopita kwa sababu hawana matengenezo. Namwomba Mungu akusaidie ukatengeneze kwa jina la Yesu. Ukaachilie matengenezo kwa jina la Yesu. Watakatifu, Mungu akikuita kusaisha makosa na ukiwa na makosa kama ya waliopita, nini kitatokea? Si ndio? Tumeitwa kusaisha makosa. Wewe nenda pita makanisa mangapi utakuta vijana kama hivi, watu wenye promising future alafu bado wanaomba, ni wachache. Sasa Mungu anataka tukawe correction ya errors. Atakapotuletea watu wengi, watu wapya, wasije wakasema mbona tabia zao ni zile zile. Watakatifu, Mungu anaenda kuleta watu, Mungu anaenda kuleta millionaires. Kama waganga njaa sasa hizi wanakutoa imani. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuyumbisha imani. Watu watakapoinuka watasema ninachanga milioni 5 enda ya msingo, utapotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu aitengeneze tabia ya Yada mapema, atengeneze watu wa Yada mapema, atengeneze prayer warriors mapema. Tukiwepo katika ibada watu waseme kanisa lao ni la tofauti sana. Asije akaja mtu hapa akasema yale yale kama nilipotoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama tu kule nilikotoka. Wanaomba huku barabarani tunamuona, wanakuonaga kwenye pikipiki na kaptura yako. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wanakuchukua kidogo vile vivideo ambavyo bahati mbaya ni vile vivideo ambavyo haviwezi ku screenshot wala ukikifungua akiingii huku ndani, wanatuma, ambia mchungaji upo, naambia sina jibu na naishia kunyamaza, sio kama message sijaona. Bwana Yesu asifiwe. Na kuteteaje ulivyokaa kichawi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Aliyeokoka ni kielelezo. Biblia imesema watu waliookoka ni barua, huko nje tunasomwa. Nikwambie mtakatifu, nimepishana na watu ambao siwajui kabisa. Kaambia wewe ni sitamki huduma, anaambia Yusto ndo anasema ha, prophet. Wewe ni prophet. Wewe una kanisa sehemu fulani. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio maana kuna sijizuii kufanya vitu kwa sababu ya hiyo, lakini kuna tabia imejengeka ndani yangu, sizururi kama mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Wala huwezi kunikuta njiani kama kondoo. Nimepita huku, nimepita huku. Ukinikuta sehemu siku hiyo kweli kweli nimeingia kweli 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 kweli, na naingia na miguu yote miwili, nikitoka nimetoka. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu siwezi kufanya. Kuna vitu unatakiwa usifanye, mtakatifu. Haiwezekani ukawa umeokoka alafu kuna vitu unafanya ambavyo vimefanana na watu ambao hawajaokoka. Hakuna tofauti wala maana ya kuokoka haipo. Wokovu ukibaki moyoni peke yake, nilikwambia Mungu anyakui moyo. Amina. Mungu atakunyakua na kope yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakunyakua na wigi lako. Mungu atakunyakua na kila kitu chako. Bwana Yesu apewe sifa. Isipokuwa kope itadondoka kwenye dari hapa. Wigi linaweza likavuka dari hapo juu kidogo, litadondoka na lenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hii hapa puani sasa. Amina. Hii yenyewe itatoka na pua. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inatoka na pua. Kama unayo ina ya kwenye kitovu. Kwa hiyo kuna watu kwenye unyakuo mtafika mbinguni tayari mmeshajeruhiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna utafika mbinguni vitu vingine umeshaumia, tutaenda changing room kubadilisha miili. Kuna watu changing room zitaanzia hapa hapa chini, huwezi ukanyakuliwa tena. Nenda huko nje na ukakemee. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la kiroho lisilo na hofu ya Mungu sio kanisa la kiroho. Hata kama mtumishi angekuwa na mafuta vipi, kama hamna hofu ya Mungu, chungulia baadhi ya video za makanisa ya kiroho nini wanafanya mule ndani. Utakuta watu wamekaa hapo miguu yote iko wazi. Pole kwa jina la Yesu. Hilo sio kanisa la kiroho. We don't go to churches because men of God are very anointed. We go to church to meet God. How can you go to meet His Royal Majesty in hivyo ulivyovaa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna deliverance kuzifanya inakuwa ngumu kwa sababu ya sura ya rakosika. Kuna deliverance ni ngumu kuzifanya kwa jinsi mtu alivyo. Utamwombea hata akikaa hivi, huwezi kuendelea na deliverance. Lazima tukufunge vitambaa viishe mpaka vyote. Wewe una mtandio. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuvaa vizuri, unajua unakuja kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa tunaloliandaa, nenda kajichunguze vitu unavyovifanya wewe, nenda kajichunguze unavyoongea. Kuna watu lazima wajue kwamba we ni mama mchungaji, we ni mchungaji. Si mnajua jamani, huko mtaani kila mtu aliokoka wanasema, siku hizi unafunga mpaka hapa ja blaza. Umekuwa pastor. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema, siku hizi mama mchungaji huko tofauti. Mama mchungaji kutwa kucha umevuta domo. Watu wanasema kanisani anahubiriwa nini huyu? Samee kwa jina la Yesu. Achia vinyongo humu ndani leo kwa jina la Yesu. Hii ndio maana ya kanisa. Sasa saa ya kanisa lazima kuna kipindi nakemea, natamka kwa jina la Yesu, acha vinyongo, kuna vitu acha. Kope, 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 kope. Kope na yenyewe mene mene tekeli na peresi. Amina. Imepimwa, imepimwa, imeonekana imepunguka. Kope mwachie ng'ombe mama. Bwana Yesu asifiwe. Achana na hivyo vitu. Kuna vitu ukifanya unakuwa hauna tofauti. Nikwambie ukweli, kuna msanii, mimi namuita msanii, ila kuna waimbaji wa nyimbo za Injili. Kuna msanii wa nyimbo za Injili nimekutana naye sehemu, nimeshindwa kumsalimia. Nikitoka nikijiintroduce mimi ni pastor na jinsi yeye alivyo, hakuna kitu kitaonekana pale. Amevaa kaushi na pensi ya kaki na ni mdada. Mabega yako wazi, tatu za kale ziko wazi, Bwana Yesu asifiwe. Kaptura iko wazi na viwiko vya miguu viko wazi. Afu utasimama utatuambia Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana kuna vitu tunaweza tusipokee kutoka kwako. Lakini angalia, nimewaambia watakatifu, kuna mtumishi anaimba na amevuma sana Tanzania, nimeishi naye, anaomba kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nyumba yake ni rehabilitation center. Watu walioshindikana kanisani, walioshindikana kwenye chuo wanakaa nyumbani kwake. Watu wenye mapepo yaliyoshindikana wanakaa nyumbani kwa Boaz Duncan. Nakwambia ukweli, amechukua nyumba kubwa very close to the sea, karibu na ziwa Victoria, anakaa na watu walioshindikana pale ndani kwake. Madhabahuni unapata uhuru wa kumtaja kwamba huyu kaokoka na ni wa moto, lakini huyu mwenye kipenzi siwezi kukutajia kwa sababu kesho naweza kujikuta kwenye gazeti, nabii alisema. Lazima nikuseme kwa sababu ueleweki. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akaanze kukubadilisha sasa hizi. Biblia inasema kama alivyokuwa ndivyo alivyo watu wake. Sasa kama wewe ukivaa pensi, ukavaa kaushi, ukatokea sehemu ambazo ni za watu wengi na wanaokufuata wajue mwimbaji pia na waumini. Ndio maana tukimuita hapa watu wanaongezeka, si unajua?
Kuna waumini wa Yada na kuna waumini wa msanii. Tukiita Ubagire, Ubagire akija viti vinafurika mpaka kule, manake waliojaa ni wa Ubagire. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa natamani nikwambie, nenda na wewe ukaishi wokovu. Ukikutana na bwege kavaa pensi na wewe umevaa pensi, huwezi kumkemea. Bwana Yesu apewe sifa. Naongelea kwa wadada. God is good all the times. God is good again. All the times again. Yes, God is good all the times. Utakuja kugundua kitu, Mungu akikuita kwenye huduma ya tofauti, kuna vitu ataanza kuviuproot kwako. Kuna watu wameambiwa kuna soda fulani usinywe, siwezi kutaja madhabahu, lakini kuna soda Mungu anakuambia kuanzia leo usinywe, anza kunywa natural juice. Hakutakii ubaya, anakutakia mema. Na labda nikwambie, matajiri awali artificial, matajiri wanakula nature. Kwa hiyo Mungu anaanza sasa hizi anakuambia sasa hizi juisi ya parachichi na embe. Huyo ni Mungu anakutakia mema, anakuandaa, anaandaa spiritual muscles and physical body. Mungu hayupo concerned tu na kutumia kiroho, kimwili una deteriorate. Hapana, anakutumia lakini vitu vyako vyote anavijali. Ndio maana anaanza kuprune kidogo kidogo, anatoa hichi, anatoa hichi, anatoa hichi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.